Kaomba na mengine mengi, naomba mimi niwaone waja wako hawa, lakini wao wasinione. Mpaka leo majini hatuwaoni kwa umbo lao, lakini wao wanatuona. Kaomba jengine, naomba huyu Adamu uliyemtukuza akizaa mtoto mmoja, mimi nipate wawili. Anatafuta namba, nguvu kazi. Akaambiwa na hilo umepata. Uko duniani we utazaa sana, idadi yako ya watoto wako itakuwa kubwa kuliko watoto wake Adam. Kapewa. Kwa hiyo majini ni wengi kuliko sisi. Sema tu falillahi alhamdu wal minna, hata wao pia wanatofautiana. Wako wengine wanamuogopa Allah kweli kweli na wanaogopa moto, wema waumini wacha Mungu, lakini wengine wanamfuata baba yao, kama ilivyo kwa upande wa Adam. Wako wengine ni wema, wanafata asili ya baba yao, wema, waaminifu, wanamcha Mungu, lakini wengine wanamfuata sheitani. Majini wamesema wenyewe, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, katika sisi wako wema bwana, wengine tunaogopa adhabu. Kwa hiyo hawako sawa, hawako tayari kumfata baba yao. Lakini watoto wa Adamu wako ambao wako tayari kuto kumfata baba yao, wanamfata shaitani. Kwa hiyo binadamu tuko wazuri na wabaya, na majini wako wazuri na wabaya. Kwa hiyo hili kaomba pia yeye awe na kizazi kingi kuliko Adamu, akaambiwa na hilo umepata. Jengine kaomba naomba unipe uwezo wa kuwakalia mbele yao, nyuma yao, kulia, kushoto, niwe na pawa ya kuwashawishi katika namna ambayo sitokuwa naonana nao, sitotumia kwao nguvu. Kapewa. Kwa hiyo akaambiwa la mwisho alilopewa la nyongeza, nimejalia nyoyo zao iwe ndo kituo chako cha kazi, ingia mpaka kwenye nyoyo zao. Kama kwenye masala ya simu kuna switch exchange, basi yeye ndo kakaa hapo. Moyo ndo chombo muhimu kwa binadamu, kinachopanga, kutoa maamuzi, kinazingatia mambo. Sasa yeye anaweza akachomoa hapa, akachomeka huku, akachomea huku, akachomeka huku, akakupa usome sivyo. Lile la kheri ukaliona wewe shari, ukalichukia, ukaliachilia mbali, na lile la shari wewe ndo ukaliona kheri, ukalipenda, ukaishi nalo. Ni ushawishi wa sheitani ambaye hajafanya mkutano wa hadhara akatuita akatuhutubia, wala hampigi mtu fimbo akikataa kumkubalia maagizo yake. Hana gereza, hana jeshi ambalo linatumia nguvu kuwalazimisha binadamu wafanye anavyotaka, lakini ana ushawishi wa siri, anadili na sehemu nyeti sana kwenye akili ya mtu, moyo wa mtu, akapanga na kupangua matokeo. Zuri akakuonyesha wewe baya, ukalichukia na ukawa huna wasiwasi kuachana nalo kabisa, na baya akakupambia ukalipenda, ikawa kuliacha huwezi. Uwezo huo kapewa. Anafanya hayo ili iwe ndo keshajilipa ibada zake zote alizoziabudu kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya kuomba kwake muda, ana lengo la kuja kusema hawa uliowaonyesha kuwa watukufu kuliko mimi, mimi nitakuthibitishia hawa hawana utukufu. Kama mimi umenihukumia niwe ni kiumbe wa motoni, hawa nitaenda nao kwa wingi tu. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, na kuthibitishia Allah, nitakwenda kujichukulia kwenye waja wako hawa uliowatukuza fungu kubwa la kutosheleza. Nitajifurahisha kwa kuwazoa kwa wingi, niende nao huko ulikonihukumu kwenda. Lakini kwanza kaomba, qala anzirni ila yaumi yub'athun, kasema Iblisi, Mola wangu nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa. Qala, Allah akamwambia, innaka minal munzarin, hakika wewe ni katika watakaopewa muda.
Utaishi sana. Lengo lake likawa ndo hilo. Qala, akasema Ibilisi baada ya kupewa muda, fabima aghwaitani. Na anajua Allah akishatoa ahadi haendi kinyume, hawezi kusema kama una lengo hilo nafuta maamuzi yangu. Kajiridhisha, hapa nimeshapewa nyenzo za kutosha za kuwashughulikia hawa waliotukuzwa kuliko mimi. Akamwahidi Allah ahadi hizi, fabima aghwaitani, kwa sababu mimi umenihukumu kupotea, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ninaenda kuwakalizia waja wako hawa kwenye hiyo njia yako iliyonyooka. Wakiifata hiyo njia watanikuta mimi niko hapo, nitawapoteza tu, hawawezi kufika kwenye mafanikio. Siwezi kuwaruhusu wathibitishe kuwa wao watukufu kuliko mimi. Nitakwenda kuwakalia kwenye njia yako iliyonyooka. Fabisababi ighwaika wa idlalika li, kwa sababu ya maamuzi yako ya kunipoteza mimi, kunihukumu upotevu, basi nitakachokifanya, la aqudanna li adama wa dhurriyatihi ala tariqi alhaqi wa sabili najati, ninakwenda kuwakalizia Adamu mwenyewe na watoto wake kwenye hiyo njia yako ya haki, sitowaruhusu, na kwenye hiyo dini yako ya sawasawa sitowakubalia. Almusili ila aljannati, itakayowafanikisha hawa kwenda peponi. Hawa kama mimi naenda motoni, naenda nao. Utajua kwamba hawa si watukufu kuliko mimi, si waruhusu waende wakafanya unayoyataka, waende peponi. Mie ushanihukumu niende motoni, nitaendaje motoni mimi peke yangu, hawa waende peponi? Nitakuthibitishia haitokei hiyo kitu. Kama yaqudu alqutaa lisabila, kama wanavyokaa wale majambazi wanaopora misafara ya wasafiri wenye biashara zao na mali zao njiani. Na mimi ushawaelekeza waja wako hawa njia ya sawasawa, naenda kukaa hapo njiani, hapo kwenye njia iliyonyooka, nitawapoteza tu, hawawezi kwenda peponi, mimi nikaenda motoni, sikubali. Thumma, kesha nikishakaa kwenye hiyo njia, la atiyannahum min baini aidihim, sio kwamba ndo nimekaa tu alafu wakwepe wakazunguke wapite kwengine, hakuna, naenda kuwazunguka. La atiyannahum min baini aidihim, nitakwenda kuwakalia mbele yao. Wanatoka wanakotoka, wanaelekea kwenye radhi zako ili waende peponi. Huku mbele wanakoenda watanikuta mimi nipo, nitawashughulikia. Wa min khalfihim, wakiona mbele nimewakwaza, ikiwajia fikra warudi nyuma wakaanze tena, wakigeuka nyuma watanikuta na mimi nipo. Yani anakwenda kuweka uzio kokote utakakoelekea wewe kutafuta radhi ya Mola wako uende peponi, unamkuta yeye yupo anakuzuia usifanikiwe kwenda katika hiyo pepo. Kwa hiyo min khalfihim, nitaenda kuwakalia na nyuma yao pia. Wa an aimanihim, nitawakalia na upande wao wa kulia. Wa an shamailihim, na nitawakalia kwenye pande zao za kushoto. Kwa hiyo mbele yupo, nyuma yupo, kulia yupo, kushoto yupo, na yupo kwa lengo maalum. Kachukua tenda na anawajibika kwenye tenda yake hiyo. Yani ati ibadaka, mimi nitawaendea waja wako hawa watoto wa Adam, Adam mwenyewe na kizazi chake. Min kulli jihatin, nitawakalia kila upande. Mina jihati al-arba'i, katika pande nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Wataka kuelekea watanikuta mie nipo. Liasuddahum an dinika, lengo la kuwazingira hivyo ni wazuie tu wasiishi kwa mujibu wa mpango wako wa maisha utakavyowapangia wewe, hawafati hawa. Si unaona mimi nilichokifanya hapa, nitakwenda kuapply kwao pia.
We utawapangia hawatekelezi, utawasifia, mimi nitawafanya wachukie hicho unachokisifia. Utawatishia, mimi nitawafanya wapende hicho unachowatishia. Yani nitawazuia tu wasifanikiwe. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, maanahu, maana yake maneno haya, anasema Iblisi lain, la atiyannahum min jamii wujuhi lhaqi wal batil, nitawaendea waja wako hawa kwenye njia zote, pande zote za haki na za batili. Nitadili nao kwenye kila jambo. Wakishika la haki, mimi ninaligeuza walione katika muonekano hasi, nalipeleka kwenye reverse order. Wakiliendea jambo la batil, mimi huko ndo ninawalinda, nawahamasisha, naambia hapa mmepatia, endeleeni tu, mko vizuri. Fa asuddahum anil haqi, wakienda kwenye haki mimi ninawazuia wasifanikiwe kushikamana na haki. Wa uhassina lahumul batil, lakini kwenye batili nitawapambia waione nzuri. Mwenye batili yake mpaka anakufa na batili yake. Kama muuaji ataishi muuaji na anajipongeza kwamba kaua sana, mpaka na yeye mauti anamkuta anakufa hivyo. Anakuja kurealize dakika za mwisho, la, kumbe nimekosea, nimeharibu, wakati ambapo muda wa kufanya masawazisho hana tena. Ibilisi ndo anafanya hivi. Utahimizwa, utasomeshwa jambo hili lina fadhila, hili muhimu, ukishikamana na amali hii we utapata hichi na hichi na hichi, lakini na yeye yupo anasema wapi, hushiki hicho, utakiacha hapo hapo hicho, utanijua mie nani, utajua hujui, kwa sababu kakaa mbele nyuma, kulia kushoto. Ukienda kwenye ndilo anakuzuia, anakuambia hilo silo, mpaka na wewe mwenyewe utaridhika, utaliacha, useme kweli silo. Na kwenye silo yeye ndo atakuthibitisha, kwambia shikilia hapo hapo, hapo umepatia, mpaka mauti yanakukuta unaondoka vibaya. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye amesema wala yastatiu an yati min fawqihim. Kataja Ibilisi pande nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Lakini Ibn Abbas anasema Ibilisi hana uwezo wa kuwaendea watu kwa juu. Sasa kama kaweka uzio, wengine wana uwezo wa kuuchupa uzio. Sasa juu hakuna kinga, hakukutaja, hakuwezi. Kwa hiyo baina ya kiumbe na Mola wake hapo hakuna obstruction yoyote, na hana uwezo huo Ibilisi. Lakini we ukiwa mpumbavu kwenye hizi pande nne, anakumiliki na atakumudu. Ukishindwa kuangalia juu, juu kuna tobo hapo haliwezi kuliziba. Umefahamiana eh? Na ndo tukaambiwa sana, hata Allah akahimiza mpaka kwenye sura hii huku mbele tutakuta Allah amesema wadhkur rabbaka tadarruan wa khufyatan, mkumbuke Mola wako kila wakati, asije akatoka moyoni, kwa unyenyekevu na mazingatio. Na si lazima upaze sauti useme kwa zogo, taratibu wewe unamtaja Mola wako kwa majina yake mazuri, bilghudui wal asali, all day long, kutwa nzima unaishi unafanya yako, lakini usighafilike kumkumbuka Allah. Jua ananiona, niko pamoja naye, kuna anayoyapenda kwangu nitafanya aridhike, kuna asiyoyapenda nitajitahidi niyawache. Usisahau, usighafilike kumkumbuka Allah. Wala takum minal ghafilin, jitahidi usiwe katika wanaoghafilika. Make mtu akimkumbuka Mola wake, huyo sheitani ambaye moyo wako kaufanya ni maskani anashindwa kufanya kazi, huo moyo ukawa umeshughulika na kumkumbuka Allah. Ule muda ambao unaghafilika, una mambo mengine, Allah hayupo, humfikiri, moyo wako unakuwa mtupu, mwepesi, anaumudu na anaweza kuweka kinga, usirudi tena kwa wakati huu wa karibu kumkumbuka Allah. Tumepewa swala tano angalau, basi ukisikia adhana unakuja hapa, ule muda wa swala acha mambo yote, uconcentrate na kuongea we na Mola wako.
Pale unachukua maagizo, unatoa ahadi, unafanya kila kitu kwenye sala. Ukiondoka kama uliyahifadhi, yanakusaidia mpaka ije sala nyingine. Ukighafilika na kumjua Allah, moyo huo unakuwa ni mwepesi, ni milki yake shaitani, atakufanya anavyotaka. Kwa hiyo anasema Ibn Abbasi, wala yastatiu an yatia min fawqihim, hana uwezo shaitani wa kuwazingia watu juu yao, upande wa juu, lialla yahula baina alabdi wa baina rahmatillahi taala, ili afanye ujanja wa kuzuia baina ya mja na rehema ya Mola wake. Uwezo huo hana, hawezi kukukwaza wewe usiwe na muamala mzuri na muumba wako. Tumesoma vizuri tuliposoma Suratul Fatiha, tukaanza na audhu, tukaja na bismillahi, kwamba hizo ni nyenzo muhimu mtu asighafilike nazo, istiadha na basmala, kwamba unapotaka kufanya mambo yako yabaki, athari ya kazi yako iwe positive, umkumbuke Allah na uombe msaada wake. Ni peke yake Allah ndo anayemuweza Ibilisi. Ukisahau ukajifanya uko mbali na Allah, lolote hata la kheri ukilifanya analiharibu Ibilisi bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo upande wa juu uko wazi, hana uwezo wa kufanya Ibilisi any kind of intervention, intervening, hawezi. Wewe na Mola wako ukitaka kuwa na mahusiano mazuri, yapo tu, Ibilisi hawezi kukuchafulia. Ukighafilika kuwa na mahusiano wewe na Mola wako, wewe na Ibilisi mko karibu. Allah pia ametuambia kwenye Suratu Zumar, sio Zumar, Suratu Saba, waman yashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Mtu yeyote ambaye anasahau, anaghafilika, anapotezea kuwa karibu na Mola wake, kumkumbuka Mola wake, muda atakaoghafilika kumkumbuka Mola wake, tunamfungamanisha na shaitani. Huko upande wa Rahmani utakuwa uko upande wa shaitani. Fahuwa lahu qarin. Kwa hiyo shaitani ndo atakayekuwa mwenza wake, mshauri wake, mpangaji wake, wakili wake. Ukitoka kwenye mahusiano na Allah na mawasiliano na Allah, utakuwa na mawasiliano na mahusiano na shaitani. Lazima ni moja, upande mmoja utakuwa umemili zaidi, lakini baina yako na Mola wako hakuna kizuizi, na upande huo shaitani hana nguvu hata kidogo. Ukitaka salama yako, basi shaitani hakuwezi. We ungana na Mola wako tu, kuwa karibu naye, umtake msaada, maana Allah ndiye mustaanu, ndo anayetakwa msaada. Ukipata msaada wa Allah, hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza akakuharibia. Thumma, bado ahadi ya shaitani anasema, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawakalia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi wenye kukushukuru. Hicho nitakachokwenda kukifanya dhidi ya hawa uliowatukuza, wengi hutowakuta wenye kukushukuru, hawatokutambua hawa. Kwenye Suratu Isra amesema, aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo nikasujudie kiumbe ulichokiumba kwa dongo. Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, anasema kumwambia Allah Ibilisi, unajiona umefanya maamuzi ya busara sana, ndo umefanya sawa kwa huyu uliyemtukuza kuliko mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kule katamka pia wazi, kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama, ndio hiyo siku ya kufufuliwa watu. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitaenda kuwafitini kuwapoteza kizazi cha Adam, labda wachache utakaowalinda mwenyewe ndo watanishinda. Hiyo ni tenda kachukua na anaifanyia kazi.
Ana dhamana ya kwamba atamudu kuwapoteza wengi, wengi atawapoteza. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, au wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowakuta katika binadamu wengi wao wakawa wanakushukuru kwa kazi nitakayoifanya. Hawa uliowatukuza kuliko mimi hawatakushukuru hawa. Yani la tajidu aktharahum mu'minina mutiina shakirina lini'amika, nitakwenda kuifanya kazi kuwashughulikia hawa, hutowakuta wengi wakakuamini wewe, hawatokuamini, na hutowakuta wenye kukutii ukitoa maagizo yako. We utawaagiza watagoma, kama hivi nilivyogoma mimi, na wao watagoma, hawatotekeleza hawa. Msiibe, wataiba. Musizini, watazini. Musidhulumu, watadhulumu. Yani utakachowakataza mimi ndo nitawaamrisha wafanye, na utakachowaamrisha mimi nitawaambia hakifai, acheni, wataacha. Kwa hiyo la tajidu aktharahum mu'minin, hutowakuta wengi wao wakiwa wanaamini, muti'in, wanatii, shakirin, wanashukuru. Wengi wao hutowakuta katika upande chanya, utawakuta kwenye upande hasi. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, karudia baada ile ya kwanza, fakhruj minha, na hapa akaambia qala khruj, tokelea mbali hapa, toka toka toka. Fakhruj minha madhuman madhura, toka katika hili eneo, thamani yako imeisha, wewe ni mtu uliyepoteza thamani. Halafu huna rafiki, huna sapota, huna wa kukuunga mkono. Madhuran, umefukuzika kwenye kila kheri. We toka, kafanya ucho unachoamua kwenda kufanya. Ukhruj min aljanna, toka kwenye hili eneo tukufu la janna. Madhmuman, wewe si mtu, si kiumbe wa kheri, unalaumika, umekosea. Muaiban, muaiban, wewe ni mtu mwenye aibu, umeshachafuliwa jina, una kasoro. Matrudan, umefukuzika, hakuna mtu atakayekukumbatia kwa mapenzi kama ule muonekano wa kwanza ulioonekana mtiifu, mfanya ibada. Sasa hivi umepoteza kila kitu. Matrudan min rahmati, umefukuzwa upande wa rehema zangu, sina mapenzi na wewe. Waswahili husema nakukataa. Umefahamiana eh? Nakukataa na kuchukia, tokelea mbali. Na halafu Allah akampa na yeye Ibilisi ahadi. Pamoja na hayo aliyomwahidi, hajavunja ahadi yake Allah, lakini kamwahidi ahadi nyingine, akamwambia laman tabi'aka minhum, wallahi. Hiyo lamu hapo ni lamu alqasam litaakidi alkalam. Kwenye man kumeanza na lamu, laman tabi'aka minhum, wallahi atakayekwenda kukufuata wewe katika watoto wa Adam, la amlaanna jahannama minkum ajma'in, ninaahidi nyote nitawajaza kwenye moto wa jahannam, wewe na watakao kufuata wote mtaenda motoni, sina hasara. Kule kwenye suratu Isra akamwambia fastafziz man istata'ta minhum, kajitahidi kuwashawishi utakaowaweza katika hawa. Ruksa, si ndo kaomba hiyo ndo malipo yake.